Welcome, welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV, the world as issue. Mambo ambayo ziko kwa dunia ndio haya. Issue ambayo ziko kwa dunia ndio haya. Hii kitu mimi nilikwambia kulingana na my thought, kulingana na my fikra, kulingana na my opinion, kulingana na maoni yangu, kulingana na hii mambo ya Baba Gwash wala Dimpopo wala Mariam wala Mama Gwash, pale imefika, imeanza kuwa 50-50, imeanza kuwa 50-50. Why I say this? Kwa sababu hata ukiangalia body language ya huyu mwanamke bila naongea hapa, ni kama not serious, is acting. Baba Gwash pia ukiangalia is not real, ni kama wana act. Why I say this? How come unaenda kuoa mwanamke na mtoto wake, alafu mtoto ambayo wewe uliadapt ukapiga signature ukatia mkono pale, umeamdapt, umemlea mpaka amefika almost 20 years, sasa hii unamfukuza, hamutaki, unamfukuza kama umbwa, unamfukuza kama shetani, mnamfukuza kama mwizi, mnamfukuza kama jambazi, alafu unaenda kuoa mwanamke mdogo ambao anafaa kuwa mtoto wako, na unamchukua na mtoto, alafu unabadilisha jina yake kuwa jina yako, ni kwa sababu unachukia ule mwingine. It's not adding up, it's not making anything. It's boring. Kwa sababu gani? Behavior zako, tabia zako ina bore the man called Baba Gwash. Tanzania unajulikana uko na mtoto unaita John. Kenya umepatikana uko na mtoto unaitwa Dimpopo. Kwa ule mwanamke kwa baba pia akuja aseme kwa jina lingine unajulikana nayo. Alafu kwa Mama Gwash anakujua na jina ya Gwash. Na mimi nauliza, haya jamaa pale wanaishi hatujui. Tunawaonanga tu kwa set wala tunaona kwa street. Kwa sababu hii Mariam ukiangalia kwa YouTube ya ule msichana mwingine, tuliwaona tu kwa street wakibishana juu ya mtoto. Tena amekuja amewekwa kwa set kwa Eastern TV pande hii. So ni kitu gani ambayo inaweza kuprove these people hizi vitu ni reality? Ni kitu gani inaweza kuonyesha hizi vitu natendeka? Kwa sababu inaweza kuwa watu wametoa vitu kama hizi ili kufundisha watu wasiingie kwa mtego kama haya, au wakiingia kwa mtego kama haya wanafaa wajitoe aje au wanafaa wa control aje, kwa sababu kitu inaweza analyze hapa. Kwa sababu tukiangalia hii loyalty ilikuwa ni Max na Caroline, na tulishajua mbichi na zile meiva, na tulijua Caroline alikuwa anacheza wanaume wawili, Ngugi na Maxwell, na tukajua Caroline akasema mtoto ni ya Ngugi, na tukajua Maxwell ameshachoka na Caroline akamwacha kwa mkono wa Ngugi. Wazazi wa kina Ngugi wakakubali kupokea Caroline na mtoto wake. So hiyo kitu ilikuwa nafaa iishi hivyo. Lakini sasa wale wengine wajitokeza kujipendekeza, kutafuta cloud, kutafuta views, kutafuta watu ambao wanawasupport. Wanawake wengine wajitokeza kusema si Baba Gwash ako na mtoto yao, Baba Gwash alikuwa nayo, Baba Gwash alifanya hivi. Hiyo hatusaidii sahi, kwa sababu sasa hii ni kufuatilia deep family ya mtu. Hii ni kuchunguza sana family ya mtu, kwa sababu hii kitu ilikuwa inahusu tu vijana wawili na msichana mmoja, na hao wengine wanakuja hizi third players, fourth players, fifth players, au isaidii. Hao wamekuja kujipendekeza hapa, hao wamekuja kujionyesha hapa, kwa sababu hata mwanamke bila anaongea, bila anajieleza, anataka apewe mahali, anataka apewe nini. It's not adding up, it's not making any sense. Kwa sababu gani? Unatetea mtoto ambaye uzazaa na huyu mwanaume, unasema apelewe apo, nini? Agawie mahari. Anagawia mahari kama nani?
The Bluetooth device is ready to pair.
Hebu tuambie, anagawia mahari kama nani? Kama nani? Na si damu yake. Na uko serious.
The Bluetooth device is connected successfully.
Na unasema lazima agawie hali. Hiyo ifai. Mtu kama huyu unamuitanga karibu, alafu unampea nini? Kofi.
Leta hapa masikio.
Mbavu.
Yes, kwa sababu ako na ujinga. Hata bila huyu mwanamke amekubaa, huyu mwanamke anaitwa Mariam bila amevaa, ni mwanamke akuoa kweli? Hebu mpe kofi.
Hapa masikio. Mbavu.
Haifai. Kwa sababu gani? Mimi sijaona wife material hapa. Na huyo mtoto ako wapi? Atuletee huyu mtoto pia tuone. Kwa sababu hizi itakuwa ni game tu ya kuchafua wengine nini, kuchafua watu tu manini, majina zao. Kwa kitu mimi nawaambia, wanaume ambao wako na tabia kama Baba Gwash hawachani nayo. Wanawake ambao wako na tabia kama Mariam hawachani nayo. Wanafuata pesa tu. Hawa ni wale ambao wanapanda mahindi juu ya maji kwa sababu mahindi imea haraka haraka. Kumbe hajui mahindi pia inatakikana mchanga. So hizi mambo ya loyalty ya Kenya, tafadhali be careful nazo. Be careful nazo wale ambao wana watch, be careful nayo wale ambao wanasikiza. Ufuate kwa taratibu, ujue ni gani ziko real, ujue ni gani ziko haiko real, ujue ni gani ziko mafundisho mzuri, ujue ni gani haina mafundisho mzuri. Kwa sababu hizi maleo siku hizi imefika mpaka iko zingine watu namea mguu ya ng'ombe. Wameanza kuigiza tabia ya Tanzania ambao unarogwa unatoa mguu ya ng'ombe na uko na mkia. Vitu ambayo ni vitu zingine uongo. Vitu zingine ambayo haingia akili. Yaani watu wameenda kwa chai, vitu zingine tafadhali, tafadhali. Watu kwa YouTube hapa, ikuwe ni mimi, ikuwe ni mwingine, ikuwe ni munu. Watu wanatafuta wa followers, watu wanatafuta views, watu wanatafuta wale wanatafuta the channel. They can do anything to make that video to be popular. So tafadhali, vitu zingine kama uko na stand, mimi stand yangu na watu ni tofauti kulingana na leo test ambao zinaona, kulingana na vile vitu naendelea. Kulingana na mimi stand yangu ni tofauti. Na hiyo ni opinion yangu. Na kila mtu kuna opinion yako, na kila mtu kuna stand yake. So usiingilie ma stand yangu na usiingilie vile nimesimama. Lakini hapa sasa mimi kazi yangu ilikuwa na analyze, na ukianalyze lazima uguze mahali mbili tatu. Sasa hapo ni analyze hii watu. Mimi naona hapo ni upuzi, hakuna kitu yote kwa analyze. Kama ni kitu ya ukweli, mwanamke aende divorce, aende kwa kotini atafute divorce. Kama ni ukweli, Max pia ape hali yake. Kama ni ukweli alioa huyu mwanamke, alimuoa mwanamke kisheria gani? Alimuoa kama stay, alimuoa kisheria serikali, alimuoa kitraditional, alimuoa kidini. Hao ndio wazee wanajiita wazee wa kanisa. Huyo ndio mzee sasa alikuwa anajiita mzee wa kanisa. Hizi ndio wazee wa kanisa wana behave. Wale wazee wa kanisa wana watch hizi vitu. Hivi ndio wazee wa kanisa na behave. Wale wazee wanajiita businessmen. Hivi ndio business watu na behave. Wale wazee wanajiita wako na pesa zao, wako na hela zao. Wale wako na pesa wana behave hivi. Wale wazee au wale wazazi wamedapu watoto. Hivi ndio bila wana behave. Au wale wazee au wale vijana ambao wako na mpango wa kando. Hivi ndio watu na behave. Tafadhali, tafadhali, wanawake na wanaume, vitu zingine lazima tukue na umakini. Vitu zingine tukifanya lazima tujue ni watu wangapi wanatutazama. Huyu jamaa, huyu mzee bila na BF hajui kama dunia ni duara. Huyu mzee anajiita Dimpopo, wao anajiita Baba Gwash, wao anajiita John. Hajui dunia ni duara. Hajui watu wangapi wanamtazama. Hajui ni watu wangapi wanamuona. Hajui ni watu wangapi wanamsikiza. Hajui ni watu wangapi wanamchukia. Hajui ni watu wangapi wanampenda. Anapanua tu bakuli yake kuongea vitu ambao nanuka. Vitu nanuka kama Gachagua akipanua mdomo yake. Gachagua akipanua mdomo hivi unagani ni mamba ndio umepanua mdomo. Mdomo unanuka. Huyu mzee pia kupanua tu mdomo yake hivi ni kama Gachagua. Mdomo unanuka. Vitu inatoka kwa mdomo haifai mwanaume aongee. Vitu inatoka kwa mdomo hafai mzazi aongee. Vitu inatoka kwa mdomo hafai mtu yuko na umri yake kama huyu anafaa anaongea vitu kama hizo. Vitu inatoka kwa mdomo yake hafai mtu ambaye anajiita businessman itoke kwa mdomo yake. Kwa sababu gani? Unapoteza wateja. Wateja si wale peke yake unapelekea vitu. Wateja ni wale wageni pia wajui. So wale walikujua unafanya nao biashara na bibi yako ni hivi, ni kuanyaanya huko kila mahali unaweka mbegu kama kijana yako Gwash. Na Like the video, share the video, support the channel. Call.